Madini.
Mama kajibu mapigo.
Madini we.
Makajibu mapigo.
Kajibu mapigo madini.
Mambo ya gold, English gold na gold. Mashallah. Mashallah. Mambo
Yup, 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 yup. Ni mimi Dawson Kisiba kwenye kona kuletea habari moto hapa hapa Relax TV. Leo hii niko happy na nina furaha za kutosha kabisa. Naamini na wewe utakuwa na furaha kama mimi, maana mimi habari yangu leo iko vyada vyada, afya yangu iko vizuri kabisa, niko good kabisa na niko tayari kukuletea habari moto moto hapa hapa Relax TV. Habari zote za udaku unazipata hapa hapa kwenye Relax TV. Fanya hivi baba, fanya hivi ndugu yangu, fanya hivi dada, subscribe, comment na kulike ili mambo yote yawe vyede vyede. Ukisubscribe wangu mimi nakuwa vyede, ukilike inakuwa vyede, na ukicomment inakuwa vyede zaidi. Mimi nakupenda wewe na wewe unanipenda mimi, basi mimi naonyesha upendo zaidi kwako. Ndio maana nakuletea habari za udaku hapa hapa Relax TV. Bwana, leo ni siku ambayo Diamond Platnumz na mwanae wamezaliwa, yani wamezaliwa mwaka mmoja nasema, na ni Nasibu ambaye Diamond Platnumz na mwanae Nasibu JR amezaliwa naye mwaka mmoja. Naamini ni mtoto ambaye mlisi wa Diamond Platnumz, maana tarehe moja mwanangu kuzaliwa na mwanao ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo ndo iko kimemdondokea mwanangu Nasibu Dangote, amemdondokea kwamba tarehe moja alozaliwa yeye na mwanae pia amezaliwa tarehe hiyo hiyo. Kwa hiyo tunaweza kusema happy birthday Diamond Platnumz, pia happy birthday Nasibu JR ambaye ni mtoto wake. Hiyo for sure ikamletea nani Tanasha Donna na Diamond Platnumz kukata keki sehemu moja. Yeah. Tanasha Donna bwana akata keki na Diamond Platnumz sehemu moja kumuishi mtoto wao, pia Tanasha Donna kumuishi ex wake ambaye ni Diamond Platnumz, ambacho kitu ambacho kiadimu sana cha ma ex kukaa sehemu moja pia na kufanya kitu kimoja, lakini wao wameonyesha upendo, wameonyesha happy ambayo kubwa sana, ambayo leo hii wamekaa sehemu moja, pia wameimba happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Simba, happy birthday Nasibu JR ambaye ni mtoto wake, ambaye handsome boy, ambaye kana sura ya kitoto, sura ya kimama, sura fulani hivi classic. Unajua mtoto fulani ambaye ukimwona hivi unatamani umuone tena. Kusema kweli, Nasibu pale kapata mtoto fulani ambaye da handsome boy sana. Nakubali, nakubali mwanangu Nasibu, mwanangu hapo hujaibiwa. Kama umesema umeibiwa hapo hujaibiwa mwanangu, chata yako kasoro mdomo tu. Okay mwanangu. Mama Nasibu pia hakuacha kuongea chochote. Mama Nasibu akasema happy birthday mjukuu wangu, nakupenda sana. Nasibu akasema shukrani mama. Unajua leo bibi anapokea pia mume, pia anapokea birthday ya mwanaye ambaye Simba. Unajua mume wake ni nani? Na ndio Nasibu JR ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz. Kiutani utani wa bibi na babu tunasemaga huyu ni mke wetu, ushanielewa? Kwa hiyo Nasibu JR leo ni happy birthday mama, mama mtoto anamuishi kama mama ambaye wana Simba ambaye Diamond Platnumz, kwa anamuishi mume wake ambao Nasibu JR, ambao kitu ambacho kin happen. Ujue ukishakuwa mtu mzima kupata mjukuu ni furaha moja kubwa sana ambao watu wengi wanaitamani wanaikosa. Mwanangu leo kime happen na kimeumana sana. Ya mimi mwena kwa happy kwa sababu ni siku ambayo amezaliwa Simba. Ujue Simba akizaliwa ujue hata wandama nene nao wanakaa pembeni. Unajua na Simba ndo kafanya leo muziki wa Tanzania ufike huko nje kwenye headline. Tunasema leo tuna muziki mzuri Tanzania, tuna mapiano, tuna nini. Wapo South Africa wanatusikiliza, Kenya wanatusikiliza, Uganda, uje kwa sababu ya Simba. Simba ameufanya muziki kutoka nje na mimi namuishi sana. Nasema happy birthday Simba, tunakushukuru kwa kuonesha upendo. Pia mpaka leo hii tunasika sehemu mipaka tofauti tofauti, tunafanya video kali, maana zamani kwa tunafanya video loko, lakini Simba amefanya tunafanya uwekezaji mkubwa ambao sasa hivi tunafanya video hadi milioni 30. Lakini zamani kufanya video 300,000, 200,000, na kufanya bonge la video na video kali. Okay.
Leo hii wasanii wamekuwa wanawekeza kwa sababu ya Simba, na leo tunasema lazima tumuishi kaka yetu ambaye Nasibu Dangote Simba. Okay, pia tunamuishi mwanaye ambaye anaitwa Nasibu JR ambaye tumwache vipi. Okay, kimehaumana sana baada ya Tanasha Donna kumuishi bwana ex wake wa Diamond Platnumz, pia kukaa kiti kimoja na pia na kufurahi na pale bwana. Lakini mimi nikasema hawa watu hawalishani keki, lakini Tanasha Donna hakuleta hizo mbambamba. Tanasha Donna alimlisha keki Diamond Platnumz mdomo kwa mdomo na kuacha gumzo kubwa sana kwa watu pembeni, kusema hawa ma ex kweli au bado wana kuchikwichi. Mimi sijui, nimeongea tu, sinajua mimi sina maneno mengi, msije mkanichukia sema Tanzania, oh Dazen King bwana anapenda kuongea vile vitu loko. No, no, hapa ndo sehemu ya udako, hakuna sehemu nyingine bwana. Tanasha Donna kampa keki ya mdomo kwa mdomo Simba, na Simba hakusita kuonesha upendo na yeye, na yeye akachukua keki na kumpa Tanasha Donna mdomo kwa mdomo, kitu ambacho kilifanya watu wengi kufurahi na kuhappen na kusema yeah, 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 yeah. Hapa kuna kuchikuchi zinaendelea kisilisili. So najua Simba lazima ang'ate na kubali Simba. Okay, na mtoto mzuri kama yule mwanangu wa Simba yenyewe kunongoneza sikio ni mwanangu, ongeza wa pili. Kama unanisikia, ongeza wa pili, mtoto mzuri ujue. Tanasha Donna amekuza bonge la jembe hapo, ukipata mtoto wa kike mwanangu inakonyama. Okay mwanangu, wewe comment chini unasemaje kuhusu kauli yangu, usema Diamond Platnumz aongeze mtoto mwingine na Tanasha Donna, maana lile jembe mwanangu nimelelewa mtoto fulani ambaye ana sura fulani na kabla zamani ya mnyama ambaye kifaa chochote kinamkaa ni kode, yani unyama unakuwa tele, unyama unakuwa mwingi. Okay. Tanasha Donna akaongea nini kwenye mitandao ya kijamii? Tanasha Donna akasema kitu kimoja, akasema da, mimi na wish sana ninapokuwa na Diamond Platnumz na kuwa na furaha sana ninapokuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo nisiona siku sita kuja kuwishi happy birthday ya mwanangu JR, na mimi pia siku sita kuja kuwishi happy birthday ya ex wangu hapa ni Diamond Platnumz, Simba wa nyikani. Kama tunamjua Simba ni Simba, tunamkubali bwana Simba Diamond Platnumz. Kwa hiyo hakusita Tanasha Donna kuja kumuishi mwanae, pia kumuishi ex wake ambaye Diamond Platnumz. Ila mwanangu, naona Tanasha Donna ungenyoosha tu kauli sema mpenzi wangu wa sasa na wa zamani, maana kwa mahaba yale kwenye happy birthday sio poa baba. Okay, ni mimi Dazen King, Simba wa nyikani, handsome boy sana matunzo hapo nalelewa na mama, na mama ananipenda na mimi nasema mama yangu wewe ndo kila kitu ambao siwezi kutoka kwako wewe kwenda kwa mwingine, kwa sababu wewe umenilea, wamenikataa wengi, ni wewe umenikubali. Sema mwanangu, pambana pambana na mimi mpaka leo napambana. Wacha usiache kusubscribe, kucomment na kulike, na kupenda sana wewe, na kupenda sana wewe. Siache kumsema mamangu sababu yeye ndo kila kitu ujue. Yeye ndo ananipenda sana kuliko chochote. Unataka kujua kwa nini ananipenda? Ya, usiache kusikiliza habari zangu. Mimi mama ndo kila kitu, sijui wewe unasemaje hapo. Okay, subscribe, comment na kulike katika channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Fanya kama unachoka juisi hivi, afu unakaa kwenye kiti juisi fulani ya matunda, afu unachoshia, unasema Relax TV, unaingia YouTube unaandika Relax TV, yani una relax na mambo yanakuwa vyede vyede. Nakupenda sana wewe na wewe unanipenda mimi. Ni mimi Dazen King Simba huyu kwa nisema na ng'ata.